Ndio maana Mungu akamwambia Nuhu, kwa wanyama walio safi wanaofaa kwa chakula ingiza saba saba, kwa sababu alijua hawa wanyama safi baada ya Nuhu kutoka kwenye safina atawatumia kama nyama, lakini pia hawa wanyama safi atawatumia kama wanyama wa kutolea kafara katika ule mwendelezo wa kafara ya damu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ndio maana aliambiwa ingiza saba saba, lakini wale najisi kama nguruwe, hayo mengine hayo ambayo hata hayaliwi, akasema waingie wawili wawili. Kwa hiyo usingeliweza kuingiza nguruwe saba ili uende ukatoe nguruwe kafara, kwa sababu Mungu alishasema nguruwe ni najisi. Na kwa kweli nguruwe ni najisi kwa sababu yule ni bwana afya, na nguruwe ana magonjwa mengi ikiwemo ugonjwa wa kifafa cha kichwa, hata wataalamu wanajua. Lakini si hivyo, ngozi ya nguruwe ina lea ambayo juu yake kuna mafuta, na hayo mafuta yanazuia nguruwe kutoka jasho. Hivyo zile sumsumu zote ambazo zingetoka kwa njia ya jasho zinabaki kwenye nyama ya nguruwe. Unapokuja kumla nguruwe, unajikuta unajiweka katika hali hatarishi ya magonjwa ya presha na vitu vingine. Lakini upo ugonjwa mbaya ambao unaitwa trachina. Huo ugonjwa unatokana na nguruwe na upo katika mafuta ya nguruwe. Magonjwa haya yote ni mabuu fulani hivi yako kama mafunzafunza. Unapoyaona yale mafuta ya nguruwe usifikiri mafuta yale ni mabuu yamejijenga mle ndani. Ukichukua darubini ukaangalia utakutana na hivyo vitu, na ndio maana Mungu akasema hao hapana. Hata hivyo sio somo langu kwa siku ya leo. Somo langu kwa siku ya leo ninajaribu kuangalia huyu mtu aliyetumia fedha zake kwa ajili ya imani tu kujenga meli wakati hajaona tembo. Na ngoja nikwambie, Nuhu asingekuwa na uwezo wa kwenda porini kumswaga tembo, aende porini amswage twiga. Ila kilichofanyika ni kwamba malaika wa Mungu waliwaongoza wale wanyama walio najisi wawili wawili, walio safi saba saba, wakawaelekeza msururu unaingia kwenye safina. Wanadamu wanaangalia, wanyama wa porini wanajiokoa kuingia kwenye safina, lakini wanadamu wenye akili hawaingii. Na ndio maana mahali fulani Yeremia anasema koikoi anajua majira yake, kuku anajua majira ya kuingia nyumbani, lakini watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hata neno hili linavyohubiriwa hapa, watu wanadharau, na hiyo ndio shida mojawapo. Lakini tukiangalia kila mlio, unajua safina ilikuwa ni kubwa sana. Mwandishi mmoja anasema katika kitabu kimoja kinachoitwa Patriarchs and Prophets, na kipenda sana kitabu hiki, nimekisoma. Mwandishi huyo anasema kila mlio wa nyundo iliyogonga wakati wa ujenzi wa safina ulikuwa ushuhuda wa watu. Na mimi nasema kila mlio wa sauti unaotoka katika spika hizi kwa wale wanaosikia ni ushuhuda kwa watu. Na watu walikuja kwa sababu safina ilikuwa ni kubwa na ilikuwa inajengwa eneo la tambarare. Kwa hiyo nyundo zilizokuwa zinalia mle ndani zilikuwa zinarudisha mwangwi kwenye milima. Hivyo watu wanakuja kumsikiliza Nuhu, wanakuja kumwangalia Nuhu, hivi unafanyaje? Na watu wanaulizana huko, mlio huo ni wa nini? Wanasema eti ni Nuhu anajenga safina, anasema mvua itanyesha. Hawajawahi kuona mvua, hawajawahi kuona gharika. Kwa hiyo ushuhuda unatembea kama hivi. Hapo stendi kuna nini? Sio disco. Hapa ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaulizana, lakini kama kwa Luka mmoja anaendelea shughuli zake, lakini kumbe kinachotengenezwa ni wokovu kwa atakayejali. Cha ajabu, wanyama wakaja wenyewe wakaingia, lakini Nuhu akashangaa kuona hata wale waliomuuzia vifaa vya ujenzi hawakuingia. Na Nuhu alitumiwa na Mungu kama wakala wa wokovu na safina kama chombo cha wokovu. Kwa hiyo hata sisi tunavyokaa hapa, sisi ni wakala wa wokovu, si chombo cha wokovu, kwa maana chombo cha wokovu ni Yesu Kristo na kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunaposimama hapa ni mawakala wa wokovu, tunautangaza wokovu ili kwamba atakaye amini aokolewe.